Mimi niseme kama watu wengi wanataka Mbowe akamwone Tundu Lissu, Mbowe sio kushauriwa na watu kwamba akamwone Tundu Lissu. Kama mwenyewe ana moyo kwenda kumwona Tundu Lissu aende. Kama hana moyo unamlazimishaje mtu aende? Mimi mwenyewe natamani ningekuwa na nauli tarehe 27, tarehe 24 ningekuwa niko mahakamani Dar es Salaam. Na nitaitafuta na nikiipata nitakwenda Dar es Salaam tarehe 23. Kwa majina ninaitwa Augustino Mwaimu Hiza, mzaliwa mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Mimi inayezungumza hapa ndio katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Babati mjini. Pia ni mwenyekiti wa Bazecha wilaya ya Babati kwa majimbo yote mawili. Nimewaita waandishi wa habari siku ya leo kutaka kuongezea mnofu pale alipofikizia naibu katibu mkuu Mheshimiwa Amani Golugwa. Aliongea juu ya mambo yanayoendelea katika nchi hii. Kwa kweli inasikitisha. Hata jana niliposti viongozi wa dini wasio wanafiki. Viongozi wa dini ni wanafiki. Hawataki kusema ukweli. Shida iko wapi? Nyinyi mnatangaza amani. Amani gani? Wakati watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanabambikiwa kesi. Ni amani gani wanaitaka? Wanaitangaza wao? Huu ni unafiki. Wachomoke. Kama hawafasi kuwa viongozi wa dini, waache hizo nafasi. Ukweli imeniumiza sana na inaendelea kuniumiza. Niseme ukweli kabisa, maandiko yanazungumza katika Kutoka 3 mstari wa 7. Kutoka 3 mstari wa 7 unasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso yao ya watu wangu na walioko Misri, nami nimekisikiliza kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mungu anayaona maumivu yetu. Mungu anajua tunavyoteseka ndani ya nchi yetu. Tunaishi kama watumwa katika nchi hii. Hatuishi kama wananchi ambao ni wazao halali, sio wakimbizi sisi. Leo tunakwenda kubambikiana kesi na tuko kwenye maombi na Mungu atasikia kilio hiki. Kutoka 3 mstari wa 7, Mungu atakisikia kilio hiki na atashuka mwenyewe. Mathayo 7 inasema ombeni, mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bila kuomba, bila kubisha, bila kutafuta, huwezi kufanikiwa. Sasa Tundu Lissu kukaa ndani ni mojawapo ya kutafuta haki, ni mojawapo ya kutafuta ile haki ya Mungu, ni kukemea uovu dhahiri. Hata akichukua akimweka ndani, bado tayari ametimiza wajibu wa Biblia. Utawala, na hawako salama. Ninawathibitishia hawako salama. Tuko kwenye maombi ya kumwomba Mungu achukue hatua. Kama sisi ni wakosaji, basi atuadhibu. Tufike mahali tuone haki inatendeka. Na kama wewe na dini yako ni Muislamu, hebu piga astaghfirullah, mwambie Mungu akusamehe. Lakini zaidi ya yote ujitokeze hadharani. Kama kuna maagizo yoyote ambayo yalitoka, Tundu Lissu kukamatwa. Kwa sababu mchezo huu ulikuwa kwa Mbowe, tumeuvumilia. Sasa tunasema basi, imefikia wakati ni lazima tuchukue hatua. Waende wakasome nani Kutoka 22, kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 21 hadi 24. Maneno yanasema, usimsese mjane wala mtoto yatima. Sawa? Anzia hapo hapo. Ukiwatesa watoto wakinililia, nami nitaoa kwa upanga, watoto watakuwa ni yatima na watoto watakuwa wake zenu watakuwa ni wajane. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunatesana? Kwa nini tunaumizana? Kwa nini tunashirikiana kwa uongo? Kwa nini tunabambikiana kesi?
Kwa nini hamtaki haki? Mnahubiri amani, amani bila haki hakuna amani. Na lazima ichafuke amani. Bila haki hakuna amani. Sasa kwa maombi tunayoomba, tusije tukashangaa watoto wao wakawa yatima, waume zao wakawa wagane au wake zao wakawa wajane. Walikuwepo wakina Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa ni mawaziri, wakina Daniel walikuwa ni wafalme. Hivyo watu wanakiza kiasi gani waje na wafundishe neno la Mungu?
Kwa haya maombi ambayo mmetangaziwa na naibu,
Na Mheshimiwa Amani Golugwa,
kuna kitu kitajibu tarehe 24.
nataka nikwambie hata kwa Mheshimiwa Magufuli, hili neno hili nililipata kwa Mheshimiwa Magufuli Kutoka 22 mstari 21 mpaka 24 nimepata. Nikashangaa sana hilo neno, nisijawahi kuliona. Maombi ya watakatifu yanajibiwa. Shida wanaoomba wako katika utakatifu. Tunachohitaji ni kila mtu akaombe kwa dini yake, kwa Mungu wake. Ndio maana tunasema akaombe kwa dini yake na kwa Mungu wake. Wanaokwenda kwenye mizimu waende kwenye mizimu yao wakaombe, kama serikali ni halali. Tuacheni kuchezeana katika mambo ya maisha ya Mtanzania. Siasa ni maisha ya Mtanzania, tusichezeane. Tuheshimiane, tuthaminiane, tujaliane. Mtafika mahali, tutafika mahali, hatutazikana.
Umesema kuna maneno umeyatoa kwa Magufuli, sijaelewa hapo.
Ndio siko kutoka kwa Magufuli, kutoka kwenye Biblia. Kutoka 22 mstari 21 mpaka 24, kila mtu akamjia Mungu na akasome. Sasa ninageuka nazungumza kama mtumishi wa Mungu. Tunaongozwa msafu na Biblia. Halafu unakuta mnadanganyana bungeni, mnapishana kwa Biblia wakati mnafanya vitu ajabu ajabu. Mnapishana kwa msafu na mnafanya vitu. Si ni laana hiyo? Acheni kumchezea Mungu na vitabu vyake. Acheni.
Lakini viongozi hao hao wa dini wamekuwa wakihubiri amani.
Ni wanafiki. Ni unakurudia tena, ni wanafiki. Kila kiongozi anayeshabikia CCM ni mnafiki. Hana maisha mazuri. Labda kama anapita mlango wake anapewa hela. Hawa watu wanaofanya ujinga namna hiyo, upumbavu namna hiyo, wana ndugu zao wanateseka wala hawasaidii. Sasa huu unakuwa chawa wa nini? Humsaidii ndugu yako anateseka, humpelekee paracetamol, humpeleke hospitali, hela ya matibabu hakuna, halafu unashabikia. Ujinga. Tunazidi kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu, milango ya gereza ifunguke, atoke arudi nje, lakini wasimtoe kwa unafiki kama ambavyo alivyotolea Mbowe. Kisa akasema Zitto Kabwe. Zitto Kabwe ni nani? Waliona hawana kesi. Sasa wamemtengeneza Emmanuel Nchimbi eti amwombee radhi. Hakuna kuombana radhi hapa. Twende na mtiti huo huo, mtatukusanya wengi. Mtatukusanya wengi. Siachi kusema no reforms, no election. Kama hakutakuwa mabadiliko katika sheria za uchaguzi na katiba mpya, katiba ambayo nyinyi watu nyinyi mmekula haramu jasho la Tanzania, mmelipana maposho matilioni ya fedha kwenye bunge la katiba, mkaitia kapuni, maana yake nini? Sinafikiri pesa ingetusaidia mahospitalini. Rudisheni pesa zetu sasa za kodi mlizochukua serikalini, wote wakamatwe. Wasione tumenyamaza, tunanyamaza, tunaugulia mioyoni. Hakuna uongozi wa maridhiano, ulikuwa ni unafiki. Hakulikuwa kuna maridhiano, ni unafiki. Yaani kuna udanganyifu wa hali ya juu, kuna kutekwa kiakili, kuna kutekwa kufahamu. Halafu mnaingia kwenye 18 mnatandikwa vizuri tu. Tunataka tuingie kwenye uchaguzi wa sheria, wa haki. Serikali ikae pembeni.
Mbowe aliwahi kukamatwa na sasa hivi Lissu naye amekamatwa, lakini watu wanamtaka Mbowe akamuone Lissu.
Yeah. Sina shida.
Lakini hatuwezi mimi binafsi siwezi kumlazimisha aende mwenyewe kwa hiari yake, akiona kwamba kuna tofauti ambazo zilikuwepo kwenye uchaguzi, akiamua kuzifuta moyoni mwake aende akamwone. Pale si gerezani, mtoto anaweza kwenda. Sasa wewe unapokwenda hospitalini unaweza kwenda kumwangalia mtu yoyote, awe CCM au sio CCM, lakini tutafika mahali hatutaangaliana. Kwa hali tunakwenda nayo kwa serikali hii, hey, hatutaangaliana, hatutazikana. Tutakuja na slogan Mpalestina na Myahudi. Watoto wetu tunaweza tunaambia, ukiona mtu wa CCM pita pembeni, unaweza kupiga jiwe, pita pembeni. Kwa hali hii mnatunyanyasia nini? Nyinyi mlinunua nchi, CCM mlinunua nchi.